Kumekuwa na mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu ndani ya Chama cha Mapinduzi za nafasi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumezungumza na katibu msaidizi mkuu wa organization ya Chama cha Mapinduzi Solomon Itunda. Hapa tuko naye hewani, atatueleza na chama wangapi wa Chama cha Mapinduzi wamechukua fomu na majina yao.
Ni kweli kabisa mchakato wetu ulianza tarehe 10, lakini tumehitimisha tarehe 15 saa 10 jioni, na hadi tunahitimisha zoezi letu wanachama 71 walijitokeza kuchukua fomu. Kati ya wanachama hao wanachama 70 pekee ndio walioweza kurejesha fomu, lakini mwanachama mmoja hakuweza kurejesha fomu. Na majina ya wanachama hao ni kama ifuatavyo. Yupo Dr. Tulia Ackson, yupo Asia Juma Abdalla, Joseph Tadayo Anania, Baraka Omari Baibato, Hamidu Baidi Chamani, Andrew Chenge, Juma Chumi, Zahoro Hanuna, Abdulazizi Jadi Hussein, Rahimudin Kashid Ismaili, Johnson Lahobosi Jafeti, Abwene Steven Kajula, Dr. Titus Mlengea Kamani, Dr. Thomas Didi Mukashilila, Heri Erasto Kesi, Festo John Kipate, Mariam Abasi Koja, Godwin Emmanuel Kunambi, Thomas David Purumbuyo, Angelina Bello John Kwingwa, Musukuma Kasheku, Edison Lubua, Steven Masele, Barua Mwakilanga, Profesa Henry Mpoki Mafwenga, Dr. Itikija Mwanga, Emmanuel Mwakasaka, Mwemba Mwemba, Dr. Athuman Rashid Mfutakamba, Ezekiel Maige, Josephat Malima, Azizi Musa, Mohamed Manga, Stella Manyanya, Dr. Adam Nyavanu, Esther Makazi, Godwin Maimu, Samuel Magero, Dibie Msumi, Hussein Mataka, Tumsifu Mwasamale, Alex Mwita, Msama, Nduruma Majembe, Goodluck Mlinga, Doto Mugasa, Emmanuel Ngafwe, Hatibu Mgeja, Luhaga Mpina, Simon Ngatunga, George Nangale, Gregei Nyangura, Wilbert Njemu, Lubango Mkandi, Anthony Ndofi, Musa Ngonyani, Goodluck Ole Medeye, Evangel Otieno, Arnold Peter, Hamisi Rajabu, Femistoke Rwegasira, Faraji Rushagama, Joseph Sabuka, Fikiri Saidi, Linda Saitabau, Emmanuel Sendama, Hilal Seifu, Norman Adamson Sigala, Sofia Matayo Simba, Samuel Hayuma, Musa Azani Zungu.
Naam. Ndio. Naam. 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 Okay, labda baada ya hapo labda nini kinachoendelea baada ya mchakato huo?
Hatua inayofuata ni mchakato wa vikao vya uchujaji ili kumpata mgombea wa Chama cha Mapinduzi atakayeshiriki kugombea nafasi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Miongoni mwa hao waliojitokeza wapo wabunge na ambao sio wabunge.
Wapo wabunge na ambao sio wabunge.
Labda mmoja ambaye hajarejesha fomu, majina yake.
Mwanachama ambaye hakufanikiwa kurejesha fomu anaitwa ndugu Andrew Stanley Kavela.
Labda una ujumbe gani labda unaotakia sasa hao wawania nafasi hizo waliokuwa wamejitokeza?
Wawe na utulivu wakati chama kinapoendelea na utaratibu wake wa kikatiba wa kufanya mchujo hatimaye kumpata mgombea mmoja.
Labda baada ya kupata mgombea mmoja wanatakiwa kufanya nini hao wengine ambao wameshindwa, ambao hawajachaguliwa?
Wanatakiwa kuendelea kuwa wavumilivu na kukitumikia chama chao kwa moyo wao wote.
Asante kiongozi, nakushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Asante. Na huyo alikuwa ni katibu msaidizi mkuu wa organization ya Chama cha Mapinduzi makao makuu jijini Dodoma, akitupa idadi nzima ya wale waliojitokeza kuwania nafasi hii ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni baada ya kujiuzuru kwa aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai.
Hata lita moja. Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini